Uchaguzi ambao umepitikana Kongo mimi haujanifurahisha. Mimi kama mzalendo, mimi kama mkongomani ninayeipenda nchi yangu. Manake urais umekuwa very simple, manake watu wana predict mtu ambaye atakayekuwa winners wa kuchukua nini madaraka. Ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha sana. Ingawa system za kuchagua rais Kongo sasa hivi zimebadilika, mtu anafanya miaka 5 mwingine anaingia, lakini hakuna vyama pinzani, yaani hakuna chama ambacho kinakuja kupinzana na chama ambacho kipo madarakani, na hicho ni kitu ambacho kitairudisha Kongo nyuma miaka ambayo inayokuja. Kwa sababu ya nini? Upinzani bana unasaidia kwa sababu leaders inabidi uwe na speech ambazo zitawashawishi wananchi wakuchague. Nini unakifanya na nini utakuja kubadilisha kutokana na kile ambacho kinaonekana. Na Kongo inahitaji brave leaders, yani Kongo inahitaji rais ambaye anakubali kufa, anakubali damu yake imwagike kwa ajili ya nchi. Huyo ndiye rais ambaye atakayeokoa Kongo katika maisha sasa hivi ambayo tunayaona ya umaskini sana kabisa. Kongo imekuwa nchi kati ya nchi ambazo zipo Afrika, imekuwa chini sana kuwa nchi ambayo haina maendeleo kibiashara na haina maendeleo kiamani, na sehemu ambapo hakuna amani maendeleo hayawezi yakatokea. Mimi uchaguzi bana, mimi sijamlaumu yoyote aliopiga kura kumchagua rais ambaye atakayetangazwa, lakini system za kugombea zinakuwa hazina competition, hakuna maspeech yale mtu unakuja uongee washawishi wananchi, na hata hivyo wanaochagua wanakuwa ni watu wadogo, wakati nchi na watu wengi. Manake kuna corruption ambayo inaendelea nchini ambayo sisi ambao hatupo pale tunaona tu, oh, rais anafanya vizuri, rais amefanya hivi, lakini wananchi ambao wanaohangaika zaidi ni wananchi ambao ni wa maisha ya chini. So tungepata leader wa aina ya Magufuli ambayo anawajali watu wenye maisha ya chini na kujua nini cha kufanya ili maisha yao yawe yana balance, hata kama hayatokuwa ya ajabu sana, lakini yawe ya kati, ingekuwa kitu ambacho kingesaidia sisi Wakongomani na ndugu zetu ambao wanaishi Kongo. Mara leo kunakuja hiki, kesho kunakuja hiki, kesho vita, kesho hivi. Kwa hiyo Kongo imekuwa nchi ambayo haipo stable kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tunahitaji leader. Mimi nilikuwa nahitaji mabadiliko ya leaders, tupate leader ambaye ni ana mapinduzi, anafanya mambo ambayo yanaonekana, anashuka uwanjani, anaongea na wananchi, anajua nini wananchi wanataka, anafanya vile ambavyo wananchi wanavyotaka. Lakini sio hivyo, Kongo ni ile ile, miaka 5 hii imepita, wanasema jamaa amefanya vizuri. Mimi sijaona alichokifanya kizuri, ingawa kidogo maybe wewe unajua, wewe unaifuatilia sana mambo ya siasa, mimi sio mfanya siasa, lakini mimi na expect Kongo kupata leader ambaye atakuwa kama Museveni, yani rais ambaye anajua uchungu wa Wakongomani. Eh bana, ulikuwa na Hussein Kubwa hapa ndani ya banda la mafunzo. Mimi ni mkongomani wa asili na ndio maana nimeleta hili jambo kwa ninyi Wakongomani. Msisahau kunisupport kwa kusubscribe channel hii ili tujadiliane mambo mengine ya msingi kuhusiana na sisi wa Afrika na nchi yetu. Asante sana.